Mema kulingana na Biblia. Siku ya leo ningependa tuangazie mambo ya Pasaka, that is the Easter festivals. Na ningependa kwanza kuwashukuru sana sana. Ni kwa majina naitwa Felix Wekesa Mukholi. So what is Easter? Kwanza I want to define the word Easter, that tupate kujua Easter nini. Easter, many people say Easter is a day, Easter is a Sunday, but Easter is a period. A Saturday or a Sunday in March, or a Sunday in April, or a period could be in either in March or April. Easter time is a period that includes Easter Day and days close to it, either after or before. This is the fact that we have to put our hearts to understand what is meant by Easter. And we talk about this Easter, what is it surely, and what brought us here? With me here, we have a chart here that I brought here that we can try to look at this. It has around 15 stages. This is a way to the cross, Jesus Christ. And how did we reach here? Because this is the final stage that God wanted to rescue mankind. This is the last stage that we are able to be rescued. And how did we reach here? We reached here as from the creation time. From the creation time, God created man and put him in the Garden of Eden. And his main purpose was, this man was to work with him. He was to have dominion. But because of what happened, Lucifer was not happy because he had wanted that portion of dominion. But he was so annoyed that God could not touch him to be in charge or to have dominion of the world. So he went against and started fighting God in heaven. And war erupted, and there was so much war in heaven, and they fought, and he was defeated and chased away from heaven. That's not the song I want to talk about. But when he was on this earth, when Adam was created and put in the Garden of Eden and given some law to abide by, the devil, who was lost in heaven, he came and cheated him. And he made him break the law of God. And God did not give up on man even after chasing him from the Garden of Eden. He did not give up on him because on his sin. But no, instead, he put up an action, another great plan, so that the plan to give mankind another chance, so that he can be able now to go back. So the plan to save mankind from Satan's powers and restore him to his original plan of being his son and sharing his throne. So God started from there, looking for way and means of taking this man back to the Garden of Eden, so that he can be able now to fulfill the plan of being the son and the sons and sharing his throne. As he continued, we reached a time whereby God had to call Noah, so that Noah can build an ark, so that he can be able to take people, or that he can destroy that hiyo nasema uzao wa nyoka. Na alifanya hivyo. So he called and Noah. Noah was a very good gentleman, and he used him so he can be able to destroy that. But still, it was not possible. He came again and went to the family of Terah, and he called a young man called Abraham. And he called him and said, leave your family alone and let us come to the place where I'll show you how that I will make your descendants to be like sand on the beach, and stars in the sky. He did that. Abraham accepted. But as he moved on, he got children. He reached a place whereby it came again to David and told David to build him a sanctuary. And that was Solomon who built it. Thought they think that maybe it will be able to help, but still could not help. But still that one, it was just preparation of wanting to get this young man or the human race back to the Garden of Eden. So Jesus was born, Jesus was prepared, Jesus was born, and he was born particularly to rescue us. This is only the final stage we are talking about, that he was born to rescue us. And as we are starting here, the first stage here is Jesus is sentenced to death. These people were not happy. If you look at the story, the parable Jesus told us, as he was teaching people before this one came, that a farmer had a farm. Na wale wakulima wenye waliweka pale, walipika wafanyakazi wote wakawamaliza, wakawaua. But he thought, now, with these farmers, what am I going to do? I'm to bring my son. So Jesus, God brought the son, who he thought maybe the son will be able now to be a final person to help. But still they caught him, seized him, beat him, spit on him. They nailed him on the cross and killed him. This is now what we are having now. If you look at here, find that Jesus is nailed on the cross. So they sentenced him to death. By Pilato, they went. As we go behind a bit, Jesus is telling his disciples during the Passover festival of the Wayahudi, ya kwamba waende kutafuta punda, aende kutafuta punda, enda pale punda iko mahali na mwambie mwenye punda ya kwamba mwenye punda naitaka. So he talked to him, told them, na wakampatia, na akachukua punda akasema hakika hii punda tunaitaka, na anasema mwenyewe anaitaka aitumie. So they came with it. Wakati walifika, walikuchukua hiyo punda, ndio wakachukua the palm trees. Wakachukua the palm trees. Those are the ones that they used when they were going to the Jerusalem. Na waliingia pale kwa shangwe and the remo. And Jesus was now looking at what is going to happen to him. Is dead. Alifika Jerusalem na akalia machozi because he saw what was going to happen to him that time. From there is when they went the garden, wakafika pale wakakaa. Jesus, he was taken from there. Then he was taken to Pilato. And Pilato, people inside, they did not release Jesus Christ. They released Barabbas for them. They released him. And Jesus Christ was there. They sentenced him to death. If you look at this process, they sentenced to death. Walimchukua hapo hivyo, wakaenda naye, and Pilato sentenced him to death. Wakasema atakuwa pale. But God deals with all our sins on the cross. When Jesus Christ was put to death by being nailed on the wooden cross, that's not important to us. Nailed on the cross. Wicked men thought they were just executing a man who was disturbing their way of life. They did not realize that this cross was planned by God from the beginning of the world. Then how deals that one there? God deals with all sin through his sons. His sons dead on the cross. He dealt with all our sins through his son on the cross. The great creator, God was dealing with every person's sin, suffering and sorrow. As we are observing here this cross, it dealt with all our sins, with all our sorrows. Jesus died in the place of every individual in the world. Every individual in the world, Jesus died for him, regardless of who. So, receiving personally what he has done on the cross brings the answer to all our needs. When we receive personally what he has done on the cross, Brings the answers to all our needs. God revealed his power through the cross. Revealed his power through the cross. If you go, you realize that on the cross is where Jesus revealed his power on that cross. That we can be able now, a power that we can be able now to call him and trust him. For the message of the cross is foolishness. Is foolishness to those ones who are perishing. Those ones who are perishing. But to us who are being saved, it is a power of God. That is 1 Corinthians. Look at that. And 1 and 18. Romans, it talks about that. So as we look at the cross, it shows, God shows his love to us through the cross. And very, very vital to understand that. And Jesus sentenced to death. We talked about that. Jesus alihukumiwa afe before Pilato. And that was that. If you look at John 15:13, great love to joy of joy, down life, everybody was now happy. This stage 2 here, Jesus takes up his cross. Jesus could not fear. He accepted to die for us. Akapepa msalaba mzito. That's our burdens. That msalaba is our burdens he carried. He accepted to carry all our burdens. Judas Iscariot, aliyemsaliti Yesu. Petero alimkana Yesu. Alimkana, and he was so close with him. Wanafunzi wengine wakamkimbia. Wakakimbia akamwacha peke yake. He was left alone. Look at Matthew. Matthew 16:20, he was left alone. Apepe mzigo wa ulimwengu wote peke yake. And he was left alone. Kuvumilia mateso yote bila malalamiko. Hakulalamika, alivumilia hata kulalamika. Each sickness, poverty, employment, the sorrows and barrenness, all problems that are experienced by human beings. Yesu alivumilia na akashika hizo zote, hakulalamika. Kwa vile alijua ya kwamba ni yeye tu anaweza kutusaidia. He could not complain. He was there. So if you look at the stage, this kituo, the way of the cross number 3, Jesus falls the first time under the cross. So as he was carrying the cross, as they moved the cross, Jesus going to Golgotha, Jesus fell down, alianguka. Yesu alianguka mara ya kwanza. Yesu is suffering. Kwa maana alichukuliwa, akapigwa, umeona yeye that miba kwa kichwa, tunga mjo kichwa. So blood was running all over his body, from the head all over the body. Na alianguka mara ya kwanza. Mawe alianguka. He was walking on the way that is filled with stones. Mawe makali. Alikanyaka chini, mawe ilikuwa na mtunga. It was demonstrating the problems the human beings undergo on this world. He had taken all of them. As he was moving away the cross, Jesus was accumulating, collecting all our sins on the way. Alipitia mipa, msalaba, anaopepa ni mzito. Sababu ilikuwa mzito. His body was tired. Mwili wake ilikuwa umechoka. And his legs were shaking as he was moving along. He fell down, his face down. He was pleading, pleading grievously. Wayahudi, they were making fun of him. Askari wanampika. That was still a problem we had. The crowd making noise. But Jesus kept quiet. But Jesus just kept quiet. He could not utter a word because he understood, he accepted. Adui walimweka kwa mtego, weka mitego njiani mwake. Nobody helped him. He alone paid our burdens.
as we continued. Nobody to care for me. Nobody. He was saying nobody was not there to care for him. He was just carrying that. Zaburi 142, 3 to 4. Zaburi 142, 3 to 4. Alivumilia majonzi yetu na kupepa huzuni wetu. As he was moving along that road, even falling down, majonzi yetu Yesu aliyapepa. Majonzi ya ndoa, majonzi ya barrenness, majonzi ya njaa, majonzi ya kukosa kuwa na ajira, Yesu alivumilia. He was carrying them. Jesus, when he fell, he wake up. He's telling, when I fell, wake me up. And we are telling this, that when you fell up, when you fell down, wake up your friend. Let us be friends. Jesus was our friend. Alianguka na aliamuka. Tunapoanguka, penda tuamuke. Unifariji, usinisaidie. Tangu Jesus Christ atufariji, yeye kazi yake kuwa pale ni kutufariji, atusaidie, asituache. Tunapoanguka, Jesus ako pale msalabani, anashughulika, atatusaidia. Hatuta paki hapo, because that's his work. If number four, the number four, Jesus meets his distressed mother. As he was moving along, the mother was so concerned. Mama kama yule mwenye alimzaa, alimpepa kwa tumbo miezi 9. Mama alishangaa ule uchungu Yesu alipitia. Aliangalia damu iliyokuwa inatoka, akaangalia mateso yake. The mother was distressed. Yesu anakutana na mama yake, meets the distressed mother. Tears came out of their eyes. The mother's eyes, tears came out. Yesu pia kada aliangalia mamake analia, pia akalia machozi. Their hearts were broken to pain. Broken to pain, kwa maana huyu anapitia hali ngumu, anaona mateso, amepewa msalaba mzito, ametungwa mipa kwa kichwa, anaona analia. Mateso, suffering of the son burns the heart of the mother. Wakati kijana yake anaumia, he was suffering, mama alilia machozi, mtoto wangu mwenye nilimzaa anaumia, anaumia, which makes the pain of the mother to increase. Kada alimwona pain, mama aliincrease. Look at 2:35. The mother remembers the prophecy of Simon that the pain, like the sharp panga, will burn her heart. So Jesus gave a prophecy that the pain like a shamba will cut her heart. Alikuwa ametoa hiyo na alikuwa ameambia mama, mama nakumbuka hiyo ile Yesu alikuwa amesema, anaona kama kumbe ilikuwa ukweli. The son and the pain the mother was feeling is our sins. It is basically our sins. That is our sins. What was going there was our sins. Jesus, to help us leave these sins by asking for forgiveness and proper. So if you ask forgiveness and accept Jesus and his cross, then the pain will go. That is just basically the mother was feeling our sins. He was feeling them. Jesus was feeling them. He was collecting all our sins, our burdens, and it's going to be okay. If you look at 5, the 5 is telling us Simon of Syrian helps Jesus to support the cross. At times, Simon wa Cyrene alimsaidia Yesu kubeba msalaba, kumsalaba, msalaba wake. Simon of Syrian helped Jesus to support the cross. Jesus that we worship We worship Jesus. We thank him so much for accepting to carry our burdens, kubeba dhambi zetu, because without him hatungekuwa. And Jesus said, kila kitu mlicho mtendea mmoja wapo wa hawa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi. Yale yote mliyotendea watoto wadogo, hata hii yote yeye huyo Simon alimsaidia kubeba msalaba kutendea Yesu. Na tuambia kwamba anything that we do on this world now, helping this time, at this time with the way of the cross, that as we are helping people, anything that we are going to help, kusaidia hao watoto wadogo wa mama, we are doing for Christ. Kwa hiyo tunaambia tumbariki, atusaidie. We only ask atubariki, atusaidie, because we are calling him to atubariki tu na atusaidie. Mahitaji yetu yote na sura yake hiyo ndani ya sura yake iwe ndani yetu, so that exactly what he did, sura yake iwe ndani yetu, tutende yale pia yale aliyotenda. So I pray that bless me God. My prayer is just to bless me God. My prayer is God to bless you, so that like Simon, who was able to help Jesus Christ, so that your suffering will be complete through my way or the way of Jesus Christ, mateso yako yatakamilika. Isiwe ya kwamba Yesu hakuwa ameshindwa kubeba msalaba, but Simon only helped him to complete the way so that he can be able now to help us. He only helped him to complete it. Lakini si alikuwa ameshindwa kubeba msalaba, alimsaidia tu. That is Colossians. That's 1:12. Helping Jesus to carry the cross was not that walimhurumia, hapana. Yesu, bali walitaka afike Kalvari ili asulubiwe akiwa hai. Hawakutaka Yesu akufie njiani, ndio walimsaidia. Walimsaidia hivyo. Si ati ya kwamba alikuwa ameshindwa kubeba msalaba, walimsaidia tu ya kwamba atembee afike pale mahali atasulubiwa. Si ya kwamba yeye alikuwa ameshindwa msalaba, na hawakumhurumia. Roho za waamini wanaoamini wapate rehema kwa Mungu na wapumzike kwa amani, ili wasiwe na shida. Wanapomkubali Yesu, tutakutana na Yesu as we move this journey of the cross. Number six is telling number six that Jesus, in number six telling us Veronica offers Jesus the Shrine. Alimsaidia ili Yesu, alimsaidia Yesu. Akapunguza Veronica apanguza uso wa Yesu. So Jesus alikuwa amekuwa na damu mingi. Huyu mama alikuwa na huruma. This lady called Veronica, a wonderful lady, she's coming, anakuja kumpangusa Yesu. Damu ilikuwa kwa kichwa, imemwagika kichwa kila mahali, anakuja kumpangusa, hata hakuwa anaona vizuri, naye akataka kumfariji. Alikuja akaona kama mama ujasiri among the many people, alipita katikati ya askari na akakuja kumfariji, naye akapita miongoni mwa askari na akamkaribia Yesu. She never looked at or bothered about people, but what she know was alitaka kumfariji Yesu. Alijua kwamba this is a person, wanapoangalia yenye alitenda sema kwamba lazima tumfariji. Alikuwa anawaponya, alikuwa he was healing the sick. The viwete walitembea, visiwi walisikia. Love does not care about the hindrances. He broke the power that could be able to hinder love. So love cannot have hindrances of a crowd. It's not there. If you love somebody, the crowd order is what? Utaingia. Ayubu hakuna. Zaburi 17, 7, 11, 7. She looked. She took, akachukua kitambaa chake. He wiped Jesus' face that was full of blood. Look at the braveness. Look at the love that lady had. Akamfariji Yesu. Alikuwa na shida. Yesu, nimetafuta kitulizo lakini sikupata. Yesu anasema hivi, alitafuta lakini hakupata. Hakupata wa kunifariji, lakini sikupata wa kunifariji. Yesu anasema alitafuta lakini hakupata, lakini this lady alikuja akamfariji Yesu. She was so happy. Uniweke moyoni mwangu, uiweke moyoni mwangu muhuri wa mateso yako zetu. Ili Yesu asema, tunalia Yesu aweke moyoni mwetu muhuri wa mateso yake, so that tuteseke na yeye wakati huu wa Pasaka, this time of Easter. Yesu aweke muhuri yake ya mateso ndani ya mioyo yetu, ili tunapokufa tukufe na yeye. Put but all the wounds of the Savior in our hearts, that you put it in our hearts, so that we can also carry them up, so that we can be when they are nailed on the cross, that will be with him, so that they are ER all is done in our hearts also. The suffering that he has, so that it can also be in our hearts. Number 7, Yesu aanguka mara ya pili. Tunaangalia kwamba Yesu anaanguka mara ya pili na msalaba. Ameshindwa, amechoka. And why is he falling? Mara ya pili. Jesus falls the second time under the cross. Jesus falls the second time kwa amekuwa ametofeka sana sana. Mwili mzima unatoa damu. Kila mahali ni damu. Anaanguka chini mafumbini. Alikuwa hoi kwa uchungu. Zaburi 19, 119, 24 and 28. Watu walio kusanyiko walimdharau, but he kept quiet. Watu walimdharau, bali Yesu alinyamaza, hakuongea kitu. He prayed, kikombe alichonipa Baba nisikinywe, nisikinywe kikombe aliyenipa. Alitamani tu kutimiza mapenzi ya Baba yake. Thamani ya Yesu atimize mapenzi ya Baba yake ya kuokoa ulimwengu. Kwa vile ilianza from the Garden of Eden ili kuokoa, ilichukua muda mrefu wapendwa. Now that is this is the final stage that Jesus is there now, is doing it. And is doing it perfectly. It's only us to say yes. Jesus who carried mizigo wa dhambi zetu, amepepa mizigo ya dhambi zetu. Look at it the way he's falling down na mizigo zetu. Ako msalaba is showing that hiyo ni mizigo zetu. Angalia vile michangoma inamchoma na mawe. We are nearing kukukaribia, kukufariji. Maana bila wewe hatutaweza kufanya chochote. Bila Yesu hatufanyi chochote. Ni yeye tu anapokaribia kufika pale. Yohana 15:5. Jesus said, if they persecute you, they will also persecute me. He was telling them, when they persecute me, they also persecute me. It is the same. Jesus said, nitakapoanguka kwa udhaifu wa maisha yangu na nikishindwa kuamka, nisaidie kwa mkono wako mtakatifu. He was telling them, anapoanguka chini kwa udhaifu, wamsaidie kwa mkono. Jesus came to hold us.
And lift us up. We are weary. And he was also helped up. Alianguka, was weary. Number 8, Yesu anakutana na wanawake. As he was moving around, Jesus met the ladies. Jesus consoles the weeping women. Barabara za Yerusalemu zilijaa na watu. Sauti kubwa ilikuwa inalia. They came out in large numbers. Came out in large numbers. Jesus, who was known to them, was being taken to be killed. That was the point. He was being taken to be killed. Walimuonea huruma wamama, and they remembered when he entered Jerusalem kwa shangwe with the palm trees na makentu, palm trees, they remembered. Wakatoa machozi wakilia. They were remembering what he told them, that he was going to be killed. Machozi yao yakamtia Yesu faraja, naye akawaambia, msinililie mimi, ila lieni kwa ajili yenu wenyewe, kwa kuwa ajili ya watoto wenu. Anawaambia walie nyoyo zenu, msinililie mimi. Kwa vile yeye asema yake amechukua mizigo zetu, amemaliza. Na anasema ya kwamba Yesu alikuwa anatabiri kwamba baada ya miaka michache watashambuliwa, nao watakufa pamoja na watoto wao kwa njaa. He was telling them, lilieni, mlilie Mungu mbele, watakufa pamoja na watoto wao. Women were very sorry because Jesus suffering was in kwa sababu ya mateso yetu. Sisi hatukuwa tumejua. Jesus suffered kwa mateso yetu. Wamama watu wanapiga makelele, but this lady, we are able to understand them. That we understand what's happening. 9, stage 9, we look at 9, which is here. Jesus falls on the third time under the cross. Anaanguka mara ya tatu, cross. Anaanguka mara ya tatu. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu akamilishe, because Baba alikuja hakutenda. Yesu mwenyewe pia amekuja, ako pale. Then Roho Mtakatifu yuko pia atakamilisha. Sa anatuambia hivyo. Yesu anaanguka mara ya tatu. Jesus falls the third time under the cross. Yesu alishishwa nguvu ikakwisha ya kutembea. Damu inaishi kwa mwili, damu inaishi kwa mwili. Kisungusungu kilimshika likamlemea, mwili ukaanza kutetemeka, akaanguka tena. Alikuwa amekwisha na hakuweza kuamka mwenyewe. Askari walimshika kwa nguvu. He tried to walk but he was not able to. Alijaribu, hakuweza. Mimi ni Yesu ambaye unayemtesa. Jesus is telling Saul when he met him, anamwambia mimi ni Yesu unayemtesa. So these people is remembering yenye atasambia watu walimtesa Yesu kwa ajili ya wewe na mimi, ili tupate kuelewa kwamba Jesus is able. E Bwana, uliyofanya malipizi kwa dhambi za ulimwengu, maumivu yangu si makali mno yakilinganishwa na mateso yako, but many times I got tired kubeba msalaba wako. Getting tired. Amebeba mizigo zetu zote. Mateso yalikuwa yali nidhoofisha. Pain came after pain.
There is no one over the other comes. There one, this one is not. Hii inakuja, inakwisha, ingine inakuja. There were coming many of them. Prayer. Nijalie nguvu ya kuvumilia haya nikikumbuka mateso yangu. Mwambia kwamba Yesu anakuambia tuvumilie, nasi pia Mungu atupachalie nguvu ili tuvumilie mateso inapitia haya, na mwisho tutarithi ufalme wa mbingu. Number 10, Jesus is robbed of his clothes. Yesu anafuliwa nguo zake. Walipofika Golgotha, maana yake fufa la kichwa. Yesu alifuliwa nguo aliyo kandamana na matone yake. Basi maaskari walio pandwa kwa nguvu nguo zake kwa mwili, wakarona nguvu, wakazichukua zote. Nafasi lake male askari walipika kura kwa vazi. Mwenye alipita kura akachukua ile vazi, walipikia kura. Wanakawana nguo zake, walipika kura wakachukua. Na walipikia kura vazi lake akachukua. Yesu alipata maumivu makali mno alipofuliwa nguo iliyokandamana na vitonda vyake. Jesus died on the cross. Died on the cross. Kufuliwa nguo hivyo, Yesu alisikia uchungu. Nataka niambie wapendwa kwamba kubali ufuliwe nguo za shida, fuliwe nguo zote ili upaki vile Yesu alipaki. Then you will succeed. Yesu anakufa msalaba. Tazama Yesu wakati aliyofuliwa nguo alipata vitonda mingi sana. Tondo alikuwa nazo. Na wakati alifuliwa nguo alipata fahamu. Jesus died on the cross. That is number 12. That is number 12. Jesus died on the cross. Died on the cross. It is here by 11. Jesus is robbed of the clothes. Jesus is crucified. Is crucified on the cross. Died, is crucified on the cross. And that is another very good point that we need also to understand, that is crucified on the cross. Jesus asulubiwa. Jesus, nimebariki niweze kuvumilia ule utu wa kale wenye dhambi na kuvaa utu wa upya. Faa utu wa kale, ufaa utu upya. Niishi kama wewe maisha matakatifu. Anataka kuishi kama Yesu. It is written that our hands are contaminated with blood. Let us cleanse ourselves first before we near the Christ. Yesu alisulubiwa msalabani. Jesus was crucified. Yesu alisulubiwa msalaba. Wakampikilia misumari kwa mikono, wakampikilia misumari kwa miguu, walifuta mikono miguu kwake, na mateso makali alivumilia. Ni maumivu yasiyofikiwa, lakini yeye hakutoa malalamiko yoyote. Machoni haikunyesha kukosa matumaini. Alikaa tu hivyo. Salitiwa mapenzi ya baba yake, lakini alisimama. Mpendwa, kwa kuwa wewe si wa dunia hii, dunia haikukana. Jesus said, mtumishi si mkuu kuliko bwana wake. Yohana 15:20. Jesus suffered and we will also suffer. Utabariki ila tusulubishwe nawe, tuchalie dunia na tuishi kwa ajili yako wewe Bwana. Jesus is telling us this, that we will be able to stay. Yesu anakufa msalaba. Jesus died on the cross. Jesus was crucified on the cross by two thieves. Jesus prayed for his enemies. Adui, forgiveness from the Father. Aliomba hivyo. So we also need to do the same things. Jesus alimfariji mwizi mmoja mwenye alisema wewe ni mwana wa Mungu, alimfariji. His mother and the other women stood near him crying, wakilia. He told them women, mother, that his son, and he also told John, this is your mother. So ninapoangalia pale number 12, unaangalia pale is on the cross. Just on the cross, anakufa cross. The mother is there. Anajaribu kumuelezea, anamuelezea. Anamwambia he was, ilikuwa saa 6 mchana aliposulubiwa, na saa 9 akasema, Baba, mikononi mwako naja, and it is finished. And then Yesu akakufa. Ghafla kisa ilikuwa kubwa, kisa ilikuwa pazia lililokuwa limetandikwa hekaluni likapasuka vipande viwili. Yule jemadari aliyekuwa pale akasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Akisema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Watu waliokusanyika waliangalia wakaenda kwao, lakini walishangaa. Bwana Yesu alipoteswa na ubatizo ulise damani, alikuwa sadaka, ndoa sadaka yako ya kuteketeza. Dhabihu yangu pia siku moja haikukamilika siku moja, nami nitakaa hivyo ili nimfuate Yesu, ili niwe naye mahali pazuri. Siku ile nisaidie kusali kama nimeshindwa kusali. Kwa ile Yesu alishinda, mimi nimekutukuza hapa duniani, nimekamilisha ile kazi ulionipa nifanye. Yesu anasema hivyo, alimaliza kazi. It's only us now to accept him, that he has on the cross. He died all, he took all our sins. All our sins remained on the cross. Yesu anatishwa msalabani. Jesus is placed on the matters. Wakati alitolewa kwa msalaba, akawekwa kwa miguu, kwa mapacha mama yake. Kwa hiyo kusudi mili isikae wakati walikuja, because it was the siku ya siku kubwa, wakamwambia Pilato, miguu ya waliosulubiwa inatakana ivunjwe. Na alikuwa Simon aliyosema hivyo, akaenda hapo hivyo ili basi askari waliovunja miguu ya wezi wawili, lakini wakati walikuja kwa miguu ya Yesu, Yesu alikuwa amesha kufa, miguu zake hazikuvunjwa. Hawakumvunja miguu, lakini askari mmoja alimtoboa ubavuni na maji na damu ikatoka. Wale shasha mwili wake ni wakaulaza mapachani mwa mama yake, wakamweka mapachani mwa mama yake. Ule upendo wa mama. Mama alikuwa na uchungu wa kulea mtoto wake. And the mother remembered matokeo yote tangu aliyosala mtoto akakaa naye, kifo chake kimpata na alilia sana. And Jesus is just there for us Crying for us, sympathizing for us. Jesus is laid in the tomb. Yusufu mwenyeji wa Arimathea, kwa ruhusa ya Pilato alimchukua mwili wa Yesu. Naangalia hapa hivi, Yesu is placed his mother's part, then Jesus is laid in the tomb. Akalichukua akapelekwa wapi? Wanamchukua nampeleka peleka. Nikodemu pia akaja na mchanganyiko wa mane mane na upande kiasi cha kilo 30. As we look at this, naona this Nikodemu anakuja na vipande za mane mane nafika 30. And Judas pia anauza Yesu pesa 30. That is significance. Talking about either 30 days au fungu la 10. I is talking about 3, apeane mamake na apeane ingine Mungu. So he's talking about 30 as a significance in life. Mahali wakati desturi ya Wayahudi, mili zote zilikuwa sitolewe pamoja. Mahali aliposulubiwa kulikuwa na bustani na kaburi jipya. Kwa sababu ya shughuli zilikuwa mingi, ni wakachukua kaenda kumlaza huko. Naam, wewe una kinga na nguvu za kuzimu, wala haukuwa na uwezo, lakini Yesu alikuwa na uwezo. Ametutetea, ametuponya, amekufa kwa ajili ya sisi wote. Yesu aliyeteseka mateso yasiyo yote na kuingia katika utukufu, na amekaa kule katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anataka tufanye hivyo tu kwa njia ya ubatizo wetu, nasi pia tutasikwa pamoja naye, tubariki ili tufe dhambi, tutuache katika tafakari ya mateso yote aliyopitia, kwa vile Yesu anaweza. Mungu Baba mwenye huruma mwingi, utazame mwanao aliye sadaka ili kutabadilisha naye atukumbuke kwa kumpokee mwanao aliyekufa kwa ajili yetu sisi, utusamee dhambi zetu na tupatanishe naye. Ila damu takatifu iliyotoka kwenye mlima wa Kalvari, tunatambua dhambi zetu na kubwa, lakini huruma yako ni kubwa zaidi. Mwanao wa pekee aliyotolewa kwa msamaha na mkuki kwa sababu ya dhambi zetu. Mungu Baba aliyetujalia mwanao yasi usife, naye mwanao aliyetuokoa kwa kifo cha msalaba abudiwe, naye Roho Mtakatifu aliyetimiza kazi ya wokovu atukuzwe milele na milele. Because Christ is Lord. And Jesus, as he was put in the grave, the third day alishinda kifo. Resurrection. What is resurrection? In Christ religion, that's last one is Jesus rose again from the dead. Alishinda kifo na akafufuka.
In the Christian religion, the time when Jesus Christ returned to life again after his death is called resurrection. The time when all dead people will become alive again, or when the world ends, it is the beginning of new life, which is old, which had disappeared or weak, bring back to life. To bring a dead person back to life or raise him from dead. After his death on the cross, Jesus lay in the grave for 3 days. That is Matthew 12:40. Then God raised his son from dead. That's Matthew 28. And who through the Spirit of holiness was declared with power to be the Son of God by his resurrection from dead. Jesus Christ our Lord, Romans 1:14. He rose again and he has power. And he has taken all our sins. So when we believe in him, and we are saying that through water baptism, as we baptize through him, we receive the power. Also the power that he received. God raised you together with Christ. The moment you accept him, you'll be raised together with Christ. Jesus Christ was for us. Jesus' death was for us. So was his resurrection. As for you, you are dead in your transgression and sins, in which you used to live when you followed the ways of this world and the ruler of this world. So as we talk about now the way to the cross, we are only trying to look at those stages that Christ, after being sentenced, he went through hard times. Look at Jesus takes up his cross. He accepted ameichukua. Look at he has fallen on the cross. Ameanguka. Lakini ameanguka naye, lakini ameamuka, ameendelea. Look at the mother is distressed. Sometimes in life, we are also there. We are moving and we are falling down. But we are told we should just wake up. We should have hope. We should not lose hope. We should continue. Hata kama watu wanatuhurumia, but we should tuwe na tumaini kwamba tutaishi. Jesus meets the distressed women. A woman who is so much distressed, anashindwa. Wakati mwingine unapofanya maisha mama yako, unakutana mama yako na watu wengine, they are distressed, they have lost hope, but keep always hope alive. Look at this man who was able, he met Jesus Christ, akamsaidia msalaba. So let us help our friends. Let's help our friends when they are having their burdens, tuwasaidie. Hata akiwa na shida, muendee umsaidie. Haswa wakati huu wa Easter, tuendee wenzetu kama hawana chakula, wengine hawana kazi, wengine wanapitia hard challenges. Tuendee tuwasaidie. The way this Simon, this person called Simon, alisaidia Yesu. Si ya kwamba yeye alikuwa anahurumiwa, lakini yeye alimsaidia. Jesus falls down. You can fall down as many times as possible, but wake up. Look at the woman here, Veronica. Aliona Yesu ako na shida na akachukua kumpangusa majonzi, akapangusa damu yake. Wewe among a people, when the people look at you, somebody is suffering, don't look at people when people talk about others. Wewe jitoe, jitweke msalaba wako, uende saidia. Pangusa wengine majonzi, pangusa wengine damu, pangusa watu wengine, na Mungu naye atakubariki. That's why I accept it. Carry the cross like I carried it myself. They're talking about that. If you look at number 10, Jesus Christ is on the cross. Women are there consoling. Let us take the burden of women are very strong people. Console your colleagues when you are na shida. We are having a shida ya marriage. People are distressed. Nakuja kwa nakwambia mimi nimeshindwa, siendelei. Console that person. Mwambie Beba msalaba wako, beba tu, msaidie msalaba utembee naye mpaka afike pale Golgotha. Lakini usimhurumie yeye, just help her. Nyumba niko na shida, lakini msaidie kukaa pale, kuvumilia na familia yake, kulea familia yake. Usimsaidie kwa kutoka, usimwambie aseme kwamba aende kwingine. Usimsaidie this person a divorce. Usaidie hapana, msaidie mzigo uwe mwepesi ili atembee vile Yesu alisaidiwa. Anaenda, tuko na watu wengine wanakuwa pale, so they came and dropped him. Tuko na nguo hizi, nguo uko nazo. Mambo mengine nguo, wache watu walichukua nguo zake. Nguo walichukua, sema walimvua nguo hizo. Zenye zilikuwa nguo zimekuwa contaminated. So mpendwa, toa nguo zenye zimekuwa contaminated. Kubali ya kwamba kutoa zile nguo so that you can be able to have new ones. You can be able to move in the pipeline and get the cross and move on. Jesus was crucified. He freely accepted it. Hakubishana. He never complained. Let us not continue complaining. Let us be quiet. Keep quiet and focus on Christ. Accept it. Let us accept Jesus Christ as our personal savior. He has taken our sins. Amechukua dhambi zetu zote. Dhambi zetu amezichukua kwa msalaba.
West TV